Tunakwenda immediately. Mbona hapa kuna kamera?
Wow.
Kamera tukiangalia system hakuna aliyeingia.
Mm.
30 minutes zote unakunywa chai na hakuna mtu aliyeingia pale. Ni wewe peke yako ulikuwa pale. Nani kaiba? Dirisha halijavunjwa. Anasema hata mimi sijui, lakini ninachotaka ni only loss report, insurance yangu italipa.
Mm.
Aha, so interest yako tu ni loss report.
Yes.
Baada ya kupata mafunzo, nilikuwa nchini Marekani, nikaenda sehemu moja inaitwa Information Center.
Sawa sawa.
Nikaona wanachoelekezwa wanapokuja huku, security awareness, moja wapo alikuwa na hiyo.
Mm. Sawa sawa.
Basi nikagundua kumbe wale watu tunavyoendelea kuwapa loss report kwa ajili ya kufikia malengo yao tu wasionekane Tanzania kaiandike vibaya, tunakwenda kuongeza orodha ya crime
Inatuchafua.
Mm.
kimataifa, inatuchafua kwamba Tanzania sio salama. Kwa sababu mimi nikiwa na insurance company, wewe ukija unachukua insurance inapanda.
Baba. Kata.
Kwa hiyo unakuta faili la Tanzania liko hapa juu, kila anayekuja mimi nalipa. Je, mimi mwenye kampuni ukiuliza wa insurance Tanzania ni salama? Nakwambia no, hiyo lazima na insurance yako lazima ipande kwa sababu najua lazima nilipe.
Hapana, takukatalia. Wow.
Tukarudi kuelimisha tour guide.
Mhm.
Maana walikuwa na tour guide anampeleka airport, anakuja na passport, mgeni wangu aliibiwa hivi na hivi na hivi, anaomba loss report nimtumie. Ukimkatalia anakuwa mbogo, anakuona kama humuelewi, yani wewe utalii hujui. Naambia brother,
Sasa leo watajua,
Mm.
una advocate uhalifu, unatuua kimataifa kwa sababu tu ya kampuni yako, na wewe ulimwahidi mgeni utampa loss report.
leo watajua. Haya madini moja ni gani?
Una mandate gani wewe?
Mhm.
Fuata taratibu.
Sawa.
Sasa tukawaelimisha tour guide, zoezi hili ni baya sana, linatuharibia pakubwa sana.
Mm.
Turudi tutafakari, tukawapa ukweli, wakawa mabalozi wetu kama ambavyo ni mabalozi wazuri kwenye briefing zako.
Kabisa.
Alafu tukajiuliza, wewe umemchukua mgeni hotelini, yuko salama, umeenda naye, umerudi naye, wewe hujaibiwa, mgeni kaibiwa, ilikuwaje na mlikuwa pamoja?
Mm. Mm.
Sasa suspect wa kwanza mimi kwangu atakuwa nani? Atakuwa tour guide.
Taanza na wewe.
Lazima nianze na wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kabla sijaanza, take note, kwani katika tour guide haujafundishwa usalama wa mgeni?
Lazima.
Au unataka kila gari ya utalii tuweke polisi?
Mm.
You are the one. Kwa hiyo unapokuja ukiniambia mgeni wako aliibiwa, wewe ulikuwa wapi?
Mm.
Na sina harami za tour guide wameibiwa hapa.
Mm.
Ah, ni wageni tu. Turudi tutafakari. Booking.com sasa hivi kabla waachie review mbaya juu ya kampuni ya mtu, wanatuuliza kama hiyo issue imeripotiwa na investigation yetu inasemaje.
Mm. I like that.
Why? Ukiharibu kampuni ya Chacha kwa sababu ya racism, unamchukia tu Chacha na huduma ukaamua kuiandika kampuni mbaya.
Mm.
Kampuni imesajiliwa.
Kabisa.
Sawa, BRELA.
Mm.
Kampuni hii ina TIN number, inalipa mapato.
Of course.
Kwa hiyo wewe unapokosa wageni, ina maana serikali imekosa kwa sababu ya mtu ameandika review mbaya tu katika mazingira yake fulani.
Of course. Mm. Mm.
Ndio maana tunachunguza.
Sawa sawa.
Umeelewa? Tunapokwenda kusema hiyo review tupilia mbali, kwa sababu uhalisia wa hilo swala liko 1 2 3 4 5. Tuna experience ya wenzetu taifa kama hilo, wakati mwingine wanapigana, mara
一样是少林学艺，
Mm.
nyingi wamekuwa wanapigana, wanakuja sio wanashindana vipi,
分辨的师傅是怎么教你。
Mm.
wanapigana. Hilo ni kosa la jinai nchini kwetu, ambalo ni kosa la jinai kupigana hadharani.
Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Matusi ni lugha, kuna ile sexual abuse, yote ni makosa ambayo tunashughulika nayo hapa kwa mujibu wa sheria, na tunajulisha embassy zao na nini, tunashirikiana vizuri na balozi zote.
Mm. Kabisa, yes. Mm. Sawa sawa.
Hifadhini kuna restriction, usitupe vitu vinginevyo.
Mm.
Ungekuta mtu anaweza akatupa hata kidonge kwenye maji ya kiboko yale yakawa sumu.
Mhm. Ni kweli
The next week mnakuja viboko wote wamekufa.
wamekufa.
Ukiblame unaweza kumwambia guidance, kuna mzungu alitupa kitu fulani pale, au kuna mgeni alitupa kitu fulani pale. Lazima tujilinde wenyewe, tulinde cha kwetu. Wahifadhi, we support them.
Mm.
Ukiambiwa usitupe kitu, vina maana kubwa.
Mm.
Usilishe, unajua anacholisha ni nini?
Mm.
Let us protect what is ours, na si wao peke yao, na sisi.
Na nimependa hapo ulichoongea afande ni kwamba sio wahalifu wa Tanzania wenzetu tu, kwa sababu Watanzania tukiona mzungu tunamwona yuko perfect,
Okay.
Demigod.
tunamwona demigod. Chacha anapenda kusema demigod, Afrocentric.
Demigod. Sipendi.
Hapana, sisi tunawaambia watu kwamba sio kila mzungu ni padri. Kwa hiyo wazungu pia wana fall kwenye crime, wana petty crime vile vile kwa mfano.
Kabisa, ni kweli, awe sawa.
Lakini mwisho wa mwaka tuna orodha ya makampuni ambayo yamelalamikiwa, umeelewa?
Mm.
Na wageni ama kwa kutokutoa huduma nzuri au katika mazingira yale na yale, unakuta mgeni ametaka hoteli fulani na amelipia kwenye itinerary, lakini hapo katikati jamaa anambadilisha hoteli, anaambia iko kama ile tu na yenyewe ni nzuri kwa maoni yake, lakini ukiangalia price imeenda chini.
Sawa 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 sawa. Mm. Mm. Chini.
Unaelewa unachosema?
Mm-hmm.
Sasa unasema usifanye ujanja ujanja.
Mm.
Unapotengeneza itinerary yako, Tengeneza mwanzo mwisho na faida yako kwa pale tatu zote zimezingatiwa.
Kabisa.
Na tena unaweza kumpeleka mtu wewe Serengeti, sawa, kwa bei yako wewe, kwa mfano 10,000, natoa mfano, lakini Chacha akampeleka Serengeti kwa 30,000, na kila mtu akawa comfortable kulingana na huduma yako unaoitoa.
Kabisa. Sawa. Mfano. Sawa sawa. Huduma unavyoitoa, yes.
Different companies, kuna executive, unajua high end, whatever. Mimi sitaki watu wengi kwenye gari, nataka watu wawili tu, mimi peke yangu tu, na huduma yote nimelipia.
Wanatosha.
Kwa nini usimpe mtu huduma aliyolipia?
Hapo hapo umeongea kitu kizuri Afande, kwa sababu tumeongelea uhalifu wa wageni. Sasa nataka nikulete kwenye uhalifu wa ma tour guides, kwa sababu kwenye magrupu ya guides tunaona picha inapostiwa, huyu tayari kashatapeli, huyu tayari kashatapeli. Nyie mna deal vipi na hizi kesi? Na unaweza ukatupa mfano labda wa kesi moja au mbili ambazo mlideal nazo ambao ni tour operators au tour guides wanaotapeli wageni. Sasa Hello everybody, karibu katika The Safari Podcast.
Hold on, hold on.
It's another beautiful day. Sasa leo hii podcast ni ya muhimu sana kwa sababu tumekuja katika Tourism Police na tuko na Mheshimiwa Afande Tenga. Afande, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Pole na kazi. Ehe, sasa kwa watu wetu wadau wa utalii wanaoangalia, nataka tuanze kwanza kudefine what is the tourism police. Wakisikia neno tourism police linamaanisha nini na mnafanya kazi gani?
Sana sana.
Karibu.
Jeshi la Polisi Tanzania limejipanga vyema kuhudumia wananchi, hasa wa Tanzania na wageni, lakini ukilifuatilia utakuta lina vitengo mbalimbali.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kila kitengo kimespecialize kufanya jambo fulani, kufanya kazi fulani ili kuifanya katika weledi na katika ubora wake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukiangalia madaktari, kuna madaktari wa meno, wa macho na nini.
Kabisa.
Hali kadhalika jeshi la polisi lina vitengo mbalimbali kama unavyoona usalama barabarani, ghasia, kuna askari wa upelelezi, kuna askari wa forensiki, na hivyo basi kuna askari katika upelelezi pia kuna masuala ya cyber crime.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vitengo vipo kulingana na namna tunavyotaka kutoa huduma kwa wepesi na weledi, na mafunzo yanatolewa kwa askari hao ili kuspecialize katika kazi ambayo yanaifanya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa hali kadhalika jeshi la polisi liliona umuhimu wa kuwepo na kituo cha utalii na diplomasia kwa dhumuni la kuwahudumia watalii na waendesha wafanya huduma za utalii kwa maana ya tour operators, changamoto zao, masuala ya kijinai. Lakini kuna wanadiplomasia wako mjini Arusha na nchini Tanzania kwa ujumla wanafanya kazi hapa.
Sawa sawa.
Kwa mfano wako hapo papo East Africa Community hapo, United Nations tunao hapa, Court of Africa, kuna kule ESAMI. Kwa hiyo unaona kwamba kuna wanadiplomasia wanafanya kazi hapa, lakini tuna wageni. Ukiangalia Arusha kanda kaskazini ni hub of tourism.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo humo katika wingi mahali popote penye watu lazima kuna uhalifu wa namna moja au nyingine.
Kabisa, yes. Kabisa.
Kwa hiyo tukaona jeshi la polisi kaona ni muhimu sana kupitia Afande General akaona ni muhimu sana kuwepo na kitengo maalum na kikapewa mafunzo kwa ajili ya kuhudumia wageni. Kwa hiyo kazi zetu kubwa kwanza ni kuhakikisha kwamba destination Tanzania iko safe na inaendelea kuendelea kuvutia wageni, kwa sababu kauli mbiu yetu inasema safe destination always attract tourists, si vinginevyo.
Sawa sawa. Kabisa.
Kabla mgeni aende akamuone tembo, aende akaone kivutio chochote, anakutana na kitu kinachoitwa experience from the people.
Kabisa.
Hapo kwenye watu ndipo uhalifu ulipo. Anapoanza kuingia, kwanza mgeni anakutana na watu mara mbili. Tafafanua. Mara ya kwanza anakutana na mtu online, akianza kumtumia huduma, kampuni yangu inaitwaje, namna gani, anatengeneza reservation, anatengeneza itinerary, mpaka anamuelekeza kwamba ulipe percent fulani before unafika kwa sababu ya booking.
Kabisa.
Hapo amemuona mtu kwa mara ya kwanza online.
Ya kwanza online.
Mara ya pili anakutana naye physically, anapokwenda kumpatia briefing ya anapata briefing, anamuona sasa, anaenda kupata ile huduma ambayo alilipia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kumbuka tuna nchi nyingi, lakini mgeni akatamani kuiona Tanzania.
Tanzania.
Wewe ndiye ambaye unapaswa uiuze Tanzania na kutoa huduma kama ambavyo umeweka ile itinerary yako, na mgeni anatarajia kuona hicho ambacho anakuja na kitu kinachoitwa double message. Anaanza kuifikiria Tanzania kwenye thinking, alafu anakuja kuiona physically. Hapo ndipo tuna share experience. Sasa maeneo hayo yamekuwa na uhalifu wa namna moja au nyingine. Watendaji, baadhi ya tour operator ambao sio waaminifu wamekuwa wakifanya makosa, lakini pia wageni wetu wakija wamekuwa wakifanya pia makosa. Eneo hilo likahitaji expert kutoka jeshi la polisi kwa ajili ya kuhudumia na kutoa huduma na destination iendelee kuwa salama.
Mhm. Wow.
Hiyo ni moja ya jukumu letu kubwa sana.
Sawa sawa.
Ndio.
Na nimependa kwa sababu umeongelea kwa upana kwamba mko kwenye kidiplomasia, lakini pia mko kwa watalii na jamii ya utalii ni kubwa sana.
Sadakta.
Sasa nataka utuelezee mahusiano yenu nyie na tour operators na tour guides, kwa sababu nyie hamko hapa kuwa judge au kuwakamata, hapana, mko kuhakikisha usalama wao. Mahusiano yenu yapoje kati ya nyie na tour operators na tour guides?
Swali zuri sana.
Ndio.
Kwanza nikurudishe nyuma kidogo. Wakati jeshi linapata idea hii ilitokana pia na uhitaji kutoka kwa tour operators.
Oh.
Kwa maana hiyo Tanzania Association of Tour Operator kwa maana ya TATO, ambayo ina watoa huduma wengi katika ile taasisi, waliona umuhimu wa hilo swala, wakaleta pia wazo, jeshi la polisi likapokea, na wao TATO walisimamia na kufuatilia kwa karibu sana na kutoa michango yao kwa karibu sana kama wadau kuhakikisha kwamba tunapata kituo cha polisi kama hiki hapa unavyokiona, lakini gari kwa ajili ya kutoa huduma kwa wageni, lakini jeshi la polisi likaweka askari wake hapa na kuwapeleka kwenye mafunzo, na mafunzo mengine tumepata kutoka ufadhili wa TATO.
Tatu. Kabisa. Mm. Mhm. Sawa sawa. Mhm.
Kwa hiyo unaweza kuona masuala ya mahusiano jinsi alivyotengeneza hiki kitu, lakini hakikuishia hapo.
Mhm. Mm.
Jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba inakwenda mbali zaidi likaingia makubaliano na Chuo cha Taifa cha Utalii, imeingia MOU.
Sawa sawa. Mhm.
Afande Inspector General wa Polisi Afande Camillus Wambura alifika kwa ajili ya mahusiano yale na kutia saini, ambapo askari sasa wanapata mafunzo kutoka pale, kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii.
Mhm. Okay. Sawa sawa.
Hapa tuna professional wa utalii kuliko wanavyofikiria, na wanapata mafunzo pale kuhakikisha kwamba wanatoa huduma stahili.
Ah. Sawa. Mm.
Lakini mahusiano ya kuishia hapo, tumekuwa na mahusiano na kampuni mbalimbali moja moja ambazo pia hazipo chini ya TATO, lakini tour guide tumetoa elimu mara kadhaa wanapokuwa low season, tunakuwa na wanapokuwa na mikutano yao ya mwaka, vile vyama mbalimbali TTJ, TT nani, tunakwenda kwenye vikao vyao, tunapata fursa ya kutoa elimu tukiambatana na afande RTO kwa ajili ya kukumbusha masuala muhimu sana ya barabarani, lakini sisi pia kuelezea masuala mazima ya tour guide na majukumu yake, namna ya kuepuka uhalifu.
Mhm. Mhm. Yes. Okay. Mm. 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 Mhm. Mhm. Sawa sawa.
Moja ya mfano ambao tumepunguza uhalifu kwa asilimia kubwa sana.
Mhm. Sawa sawa.
Wageni wengi wakitoka nchini kwao wanashauriwa kuwa na travel insurance.
Mm. Sawa sawa.
Hiyo ni muhimu sana, hata kama hatakuwa na health insurance, travel insurance anaambiwa ni muhimu sana.
Mm. Mm.
Kwa anapokuja anakwenda porini, anakutana na Bwana Chacha, atampeleka, anaenjoy mpaka anamaliza, anakuta yuko salama.
Mhm.
Wageni wachache wamekuwa wakifanya scenario kwamba anaacha mlango wazi, anakwenda restaurant, alafu akirudi anasema vitu vyangu vimeibiwa, ameacha scattered, imekuwa shida.
Mm.
Hilo jambo limefanyika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna mawili, mwenye lodge au restaurant ana opt kulipa, wakati mwingine kama ameambiwa ni hela ndogo, dola 200 sioni sio na nini, 300 400 analipa ili asipate bad review.
Mm.
Mgeni atake advantage, anatembea.
Very true. Mm. Mhm.
Mwingine anakwenda anataka, mimi nimeibiwa hivi na hivi na hivi, anaongeza orodhesha hela ndefu, anaomba loss report kutoka polisi ili akalipa kwenye insurance yake, amemalizana na wewe.
Mm.
Kwa hiyo unakuta hiyo michezo ikaenda kwenye mafunzo yetu, tukajua namna ya kubaini, kutanzua aina ya uhalifu wakati tuko na wageni. Wageni gani wanafanya uhalifu gani?
Sawa sawa.
Tulikwenda mafunzo, tulipobaini hilo tukaanza kufanya kazi professional.
Mm.
Kwa hiyo mtu anapo report tunakwenda immediately.
Mm. Wow.
Mbona hapa hakuna kamera? Kamera tukiangalia system hakuna aliyeingia.
Mm.
30 minutes zote unakunywa chai hakuna mtu aliyeingia pale. Ni wewe peke yako ulikuwa pale. Nani kaiba? Dirisha halijavunjwa. Anasema hata mimi sijui, lakini ninachotaka ni only loss report, insurance yangu italipa.
Mm.
Aha, so interest yako tu ni loss report.
Yes.
Sasa walikuwa wakiendelea kupewa katika kuona, unajua Watanzania wa karibu sana.
Mm. Mm. Mm.
Hata jeshi la polisi ni moja wa Tanzania, ni wajomba zenu, ni baba zenu wado.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo walikuwa na ukarimu, bana mpeni, asante.
Ni mashemeji zetu.
Mm.
Sasa baada ya kupata mafunzo, nilikuwa nchini Marekani, nikaenda sehemu moja inaitwa Information Center, nikaona wanachoelekezwa wanapokuja huku, security awareness moja wapo ilikuwa na hiyo.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Basi ikagundua kumbe wale watu tunavyoendelea kuwapa loss report kwa ajili ya kufikia malengo yao tu wasionekane Tanzania kaiandike vibaya, Tunakwenda kuongeza orodha ya crime
Inatuchafua.
Mm.
kimataifa, inatuchafua kwamba Tanzania sio salama. Kwa sababu mimi nikiwa na insurance company,
Baba.
Exactly.
wewe ukija unachukua insurance inapanda. Kwa hiyo unakuta faili la Tanzania liko hapa juu, kila anayekuja mimi nalipa.
Sasa
Je, mimi mwenye company ukiuliza wa insurance Tanzania ni salama? Nakwambia no, hiyo lazima na insurance yako lazima ipande kwa sababu najua lazima nilipe.
hapana, takukatalia. Wow.
Tukarudi kuelimisha tour guide.
Mhm.
Maana walikuwa na tour guide anampeleka airport, anakuja na passport, mgeni wangu aliibiwa hivi na hivi na hivi, anaomba loss report nimtumie. Ukimkatalia anakuwa mbogo, anakuona kama humuelewi, yani wewe utalii hujui. Naambia brother,
Sasa leo watajua. Leo
Mm.
una advocate uhalifu, unatuua kimataifa kwa sababu tu ya kampuni yako, na wewe ulimwahidi mgeni utampa loss report.
watajua. Haya madini moja ni guide Yeah.
Una mandate gani wewe?
Aha.
Fuata taratibu.
Sawa.
Sasa tukawaelimisha tour guide, zoezi hili ni baya sana, linatuharibia pakubwa sana.
Mm. Mm.
Turudi tutafakari. Tukawapa ukweli, wakawa mabalozi wetu kama ambavyo ni mabalozi wazuri kwenye briefing zako.
Kabisa.
Alafu tukajiuliza, wewe umemchukua mgeni hotelini, yuko salama, umeenda naye, umerudi naye, wewe hujaibiwa, mgeni kaibiwa, ilikuwaje na mlikuwa pamoja?
Mm. Mm.
Sasa suspect wa kwanza mimi kwangu atakuwa nani? Atakuwa tour guide.
Taanza na wewe.
Lazima nianze na wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kabla sijaanza, take note, kwani katika tour guide haujafundishwa usalama wa mgeni?
Lazima.
Au unataka kila gari ya utalii tuweke polisi?
Mm.
You are the one. Kwa hiyo unapokuja ukiniambia mgeni wako aliibiwa, wewe ulikuwa wapi?
Mm.
Na sina harambee za tour guide wameibiwa hapa.
Mm.
Ah, ni wageni tu. Turudi tutafakari.
Na Mheshimiwa Tenga, sikukatishi, katika taaluma yetu, career yetu, huwa tunamsema, tunasema safari guide au tour guide is all about.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo wewe guide pia ni polisi, ni mwanausalama.
Mm. Kabisa ni sehemu ya kazi yako yes.
Safety of your.
Wewe ni mtu wa usalama wa taifa, ni mtu wa usalama wa huyo mgeni, chombo chako, kampuni yako na taifa lako.
Mhm. Mm.
Na ndio maana tukawaambia
Endelea Mheshimiwa Tenga.
Mhm.
unapokuta una mgeni lakini humuelewi movement zake, julisha kwetu ili sisi tufanye monitoring.
Mm. Sawa sawa.
Tuna training bila kudisturb movement ya mgeni, bila ya kujua kwamba yuko monitored, kufuatilia nyendo zake, au sio bwana?
Mm. Mm. Kabisa.
Hayo ni mambo ya msingi sana.
Mm.
Anaweza ndio maana hifadhini kuna restriction, usitupe vitu vinginevyo.
Mm.
Ungekuta mtu anaweza akatupa hata kidonge kwenye maji ya kiboko yale yakawa sumu.
Mhm. Ni kweli
The next week mnakuja viboko wote wamekufa.
wamekufa.
Ukiblame unaweza kumwambia guidance, kuna mzungu alitupa kitu fulani pale, au kuna mgeni alitupa kitu fulani pale. Lazima tujilinde wenyewe, tulinde cha kwetu. Wahifadhi, we support them.
Mm.
Ukiambiwa usitupe kitu, vina maana kubwa.
Mm.
Usilishe, unajua anacholisha ni nini?
Mm.
Let us protect what is ours, na si wao peke yao, na sisi.
Na nimependa hapo ulichoongea afande ni kwamba sio wahalifu wa Tanzania wenzetu tu, kwa sababu Watanzania tukiona mzungu tunamwona yuko perfect,
Okay.
Demigod.
tunamwona demigod. Chacha anapenda kusema demigod, Afrocentric.
Demigod. Sipendi
Hapana, sisi tunawaambia watu kwamba sio kila mzungu ni padri. Kwa hiyo wazungu pia wana fall kwenye crime, wana petty crime vile vile.
Kabisa,
Kwa mfano wa China, tuna experience ya wenzetu taifa kama hilo, wakati mwingine wanapigana, mara nyingi wamekuwa wanapigana, wanakuja sio wanashindana vipi, wanapigana.
ni kweli. Mm. Mm. Mm.
Hilo ni kosa la jinai nchini kwetu, ambalo ni kosa la jinai kupigana hadharani.
Mm-hmm. Kabisa. Mm.
tusi.
Mm.
Matusi ni lugha, kuna ile sexual abuse, yote ni makosa ambayo tunashughulika nayo hapa kwa mujibu wa sheria, na tunajulisha embassy zao na nini, tunashirikiana vizuri na balozi zote.
Mm-hmm. Kabisa, yes. Mm. Sawa sawa.
Kwa sababu hii ni jurisdiction. Si ndio bwana eh?
Mhm. Mhm.
Yes, tunafanya kazi kwa mamlaka. Kwa mfano, sheria zote tunazosimamia ni hizi hapa.
Sawa sawa.
Kwa mfano, kuna sheria hii. Watu wengi wanafanya utalii lakini sheria hawajui.
Tourism Act.
2008 mimi nayo.
Mm.
Iko sheria inayokuelekeza wewe mtu wa huduma nini ufanye, nini usifanye, leseni yako inasemaje. Ndicho tunachokifanya, hatutungi sheria sisi.
Mm.
Hii hapa kama Chacha unayo,
Mm.
Mimi nayo.
mimi ninayo ya kwangu, na ndio inayonipa mwongozo.
Mm. Eh. Na ni muhimu kila tour guide awe nayo hiyo.
Mara nyingi nikija kwenye podcast nakwambia huwa na
Tunaelimishana
Eh, kwenye aha.
refer the Act of Tourism of 2008.
na kuna amendment zake nyingi ambazo zimetoka, tunazo online.
Aha. Sawa sawa.
Kwa hiyo kabla tukushughulikie, tunashughulika nayo kisheria, lakini diplomatic way tunajaribu kukuelimisha.
Mm. Mm. Mm.
Wakati mwingine tunaona mtu wetu ana nia njema ya kufanya jambo moja mbili tatu, lakini naona inawezekana kuna jambo afahamu, basi anapewa elimu ili aweze kufanya nini.
Kabisa. Mm. Kabisa.
Lakini mwisho wa mwaka tuna orodha ya makampuni ambayo yamelalamikiwa, umeelewa eh?
Awe sawa. Eh. Mm.
Na wageni, ama kwa kutokutoa huduma nzuri au katika mazingira yale na yale, unakuta mgeni ametaka hoteli fulani na amelipia kwenye itinerary, lakini Hapo katikati jamaa anambadilishia hoteli, anaambia iko kama ile tu na yenyewe ni nzuri kwa maoni yake, lakini ukiangalia price imeenda chini.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mm. Mm. Chini.
Unaelewa ninachosema? Sasa unasema usifanye ujanja ujanja. Unapotengeneza itinerary yako, tengeneza mwanzo mwisho na faida yako kwa pale tatu zote zimezingatiwa.
Kabisa.
Na itinerary unaweza kumpeleka mtu wewe Serengeti. Sawa eh? Kwa bei yako wewe, kwa mfano 10,000.
Kabisa. Sawa.
Natoa mfano.
Mfano.
Lakini Chacha akampeleka Serengeti kwa 30,000.
Sawa sawa.
Lakini mtu akawa comfortable kulingana na huduma yako unaoitoa.
Huduma unavyoitoa, yes.
Different companies, kuna executive, unajua high end, whatever. Mimi sitaki watu wengi kwenye gari, nataka watu wawili tu.
Wanatosha.
Mimi peke yangu tu na huduma yote nimelipia. Kwa nini usimpe mtu huduma aliyolipia?
Hapo hapo umeongea kitu kizuri afande, kwa sababu tumeongelea uhalifu wa wageni. Sasa nataka nikulete kwenye uhalifu wa ma tour guides, kwa sababu kwenye magrupu ya guides tunaona picha inapostiwa, ah, huyu tayari kashatapeli, huyu tayari kashatapeli. Nyie mna deal vipi na hizi kesi? Na unaweza ukatupa mfano labda wa kesi moja au mbili ambazo mlideal nazo ambao ni tour operators au tour guides wanaotapeli wageni sasa.
Hold on, hold on. Kwa sababu hii ni dialogue, nimependa nikazie jambo dogo hapa katika shule aliyoitoa Bwana Tenga, kama nilivyokuambia hapa tunakuja kwa mtu mwenye madini ya kutosha sana katika masuala ya utalii, na ametembea mpaka nchi za nje, Marekani huko, katika kufanya masuala ya forensic na kujifunza masuala ya usalama wa watalii na utalii wetu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa niseme tu kitu kimoja kwa wale ambao mnatazama na hasa guides wenzangu ambao mimi napenda kuwaita mabalozi.
Tour guides, yes.
Mimi naomba katika content hii niwatambue kama mabalozi.
Ambassadors.
Mabalozi, mmesikia Bwana Tenga alivyosema mtaalamu afande, kwamba unapoona kuna makosa ambayo yanapelekea mgeni kudaidai kupewa hizi loss report, sio kitu cha kushadadia kama tunavyotumia Kiswahili cha siku hizi, sio kitu cha kuona kwamba ni easy tu.
Ah, ah.
Ile inazidi kutujengea sisi kama Destination Tanzania tashwishi kwa mgeni ambaye anataka kufanya safari ya kuja Africa, kuja Tanzania. Anapoulizwa na yule wakala wake kule, unaonaje nikienda Tanzania? Wakala anamwambia kwamba unaona huu mzigo, hizi ni loss report na vitu kama hivyo. Katika zile insurance za traveling insurance inatupa hasara kubwa sana ukienda Tanzania.
Kabisa kabisa.
Tukumbuke wageni sio demigods. Usifikiri kwamba wao sio wahalifu. Ndio maana huko kwao kuna magereza, mahakama na polisi.
Vile vile.
Kuna wenzetu Mheshimiwa Tenga akimwona mtu mzungu ana pua ndefu, nywele laini laini, kapakapaka haya manani, anameremeta, anafikiri ni malaika. Sio malaika. Na ndio maana mimi nasema siku zote tujifunze kitu kinaitwa Afrocentric guiding. Tujithamini, tujitambue. Makosa makubwa makubwa yako huko, marushwa makubwa makubwa yako huko. Sisi huku tunaigiza igiza tu. Wewe mgeni asikwambie kwamba nimeibiwa, wewe ukapanic. Lazima tuanze kuchukua tujifunze taaluma ya forensic pamoja na mambo ya uchunguzi, utafiti, kujua pia lazima sisi magaidi, Mheshimiwa Tenga, katika ile guiding is all about, sisi pia ni watu wa psychology.
Kabisa.
Sisi ni ma psychologist. Mgeni wako kuanzia mwanzo unampokea, soma saikolojia yake. Huyu ni mwizi mwizi, muongo muongo na vitu kama hivyo. Ndio maana siku moja nilikwambia mimi ninapoanza tu kumpokea mgeni, huwaga nina tape recorder. Huwa na rekodi hata mazungumzo, dialogue tunayozungumza.
Baadaye sasa akageuka.
Ili wakati mwingine ninapokuja kwa Mheshimiwa Tenga na chanzo cha kumpa vielelezo aweze kujua huyu mgeni alikuja.
Una evidence.
Kuna wageni waliwahi kukataa kusafiri na mimi baada ya siku mbili tumekwenda huko Serengeti. Akasema Chacha bana, hatufurahishi kama tunavyoona magaidi wa makampuni mengine wanafurahishwa. Yaani maana yake nini? Nivunje sheria, nimpeleke off-road akaone chita ambaye anakula labda tuseme gazeli wake hapo nyuma ya mti, au akamuone kipusa. Kipusa anamaanisha rhinoceros au faru.
Right, yeah.
Lakini kwa kuvunja sheria, nivunje sheria, nifanye off-road. Sasa baada ya kugundua kwamba hawa wageni wana sintofahamu, nikawa na rekodi ili watakapokuja kulalamika baadaye kwa Tenga au kwa mtu yeyote wa usalama ajue kwamba namna gani hao wageni walikuwa na tabia za ovyo.
Kwa tour operator, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nimekuhold kidogo ili kuweka ufafanuzi kwa guides wenzetu, kwa maana ya ambassadors.
Asante.
Tusikubali mgeni akupelekeshe pelekeshe, lazima tufate zile skills zetu. Umheshimu mgeni, utangaze utalii wetu,
And that's professional
uonyeshe ile hospitality, we are hospitable, lakini isivuke viwango kutaka ufanye vitendo vya kihalifu
Nje ya utaratibu.
Hapana.
eti kwa sababu atakuja kulalamika ufukuzwe kazi. Negative. Let's act professionally. Asante sana.
Accordingly.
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 Asante sana.
Accordingly. Sasa guys, let's take a short break alafu tutaendelea na swali la pili hapo na mheshimiwa.